Sudi will continue being the member for Kapsaret.
Akitoa uamuzi huo kwenye Mahakama Kuu ya Nakuru, Jaji Profesa Joel Ngugi amesema kuwa uamuzi wa hakimu Josephat Kalo haukuzingatia haki za kimsingi za mhusika.
The disposition of the application then is as follows. A. The applicant, Sudi Oscar Kipchumba, shall be admitted to bail in the sum of Kenya shillings 500,000 with respect to all the charges the state contemplates to bring against him as covered by the state's application before the lower court. Alternatively, the applicant shall be released on his own personal recognizance of Kenya shillings 1 million and one surety of similar sum.
Rais wa chama cha mawakili nchini Nelson Havi akisema kuwa uamuzi huu ni mwanzo wa uhuru wa mahakama.
And I want to encourage judges and magistrates to be as bold as the judge has been today, because the biggest violators, the people who contravene the law most, are lawmakers, law enforcers, lawyers, judges, and magistrates. Why do I say so? I say so because they use the law to assist the state often in violating fundamental human rights and freedoms.
Kwa upande wake, seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen amewaonya wale walio na mazoea ya kutumia vyombo vya usalama kuwa siku zao zimewadia na haki itatendeka.
For anyone who was hoping that he was going to use state power to intimidate any leader or any citizen of this country from standing firm on issues that affect this nation, we are uncowed, we are unbowed, we are going to continue speaking on the issues that are affecting our nation because we were elected as leaders to do so. So don't think that you will scare us, don't think that you will intimidate us, don't think that you are going to make us weaker. I can tell you without fear of contradiction that we have become even more stronger because of this process that our brother has gone through.
Kwanza nataka nishukuru wafuasi wangu sana na wenye wamenisupport, mawakili wangu wakiwa hapa. Hao mawakili hakuna hata mmoja nilimuita, lakini leo tukisimama nilikuwa na mawakili 16. Nataka niseme asanteni sana, na pia nataka niseme asante kwa watu wangu wenye nawakilisha kule Kapsaret na Uasin Gishu na Rift Valley na Kenya, kwa sababu nilisema ya kwamba tudumishe amani na tuhakikisha kwamba sisi ni wale hatuwezi guswa ili tutingize amani.
Nikiripotia K24 kutoka hapa katika kaunti ya Nakuru, jina langu Kigotho Mwangi.